Fuatilia ziara hiyo na kukujuza yanayojiri kwa kina. Viongozi wa wahudumu wa bodaboda katika kaunti ya Trans Nzoia wameanzisha mchakato wa kuhubiri umoja na amani kipindi hiki ambapo siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 zinaendelea kushika kasi, wakisisitiza kuwa kamwe hawatatumika na wanasiasa kuzua vurugu. Kwa muda mrefu, wahudumu wa bodaboda wamekuwa wakitumika kufanikisha ajenda mbalimbali za kisiasa, ikiwemo kuzua taharuki kwa wapinzani wa wanasiasa. Viongozi hao wamesema wanataka msimu huu kuleta hali tofauti katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya kutangaza wazi kuwa hawataruhusu kutumika visivyo. Wametahadharisha wahudumu wengine wa bodaboda kutojihusisha na visa vya utovu wa nidhamu, na atakayepatikana akienda kinyume na sheria atachukuliwa sheria mikononi mwake.
Tumekuja kugundua ya kwamba hawa wanasiasa wanatutumia njia mbaya, kututumia kutulete furuku na mambo mbalimbali yasiyo ya maana.
So this time round tumesema kwamba upande ya siasa sisi hatutumiwi. Sisi hatutumiwi. Kama kuna mheshimiwa yoyote anataka kutuengage, sisi tumejipanga, tuko na registered groups, apitie katika uongozi ya hizo groups so that aweze kuengage bodaboda kwa njia ambayo ni sahihi.
Tupige siasa ya ukomavu, siasa ya heshima, siasa ya watu ambao wana discipline, kwa sababu wakati kama huu viongozi hata wanachochea watu na ukabila na mambo mengine maovu. Kwa hivyo ningeomba kabisa viongozi ambao wanawania viti tofauti tofauti wawe na discipline.